Yaani naamini kila mtu ana mafanikio yake. Yaani siamini katika mimi eti nifanikiwe mpaka nimzidie mtu fulani. Yaani mimi sina hizo. Tumeona wasanii wangu, nikimtoa msanii anakuwa, tazama mtu kama Zuchu. Zuchu sasa hivi anashikia record, ndio Mtanzania mwenye nyimbo ya kwake peke yake yenye numbers kubwa kuliko Mtanzania yote. Sukari. Namba hiyo rekodi nilikuwa nashikilia mimi katika nyimbo ya Jeje. Sasa hivi naanza Sukari ndio ina numbers kubwa katika YouTube kuliko nyimbo yote ya mtu solo Mtanzania. Alafu inafuata Jeje, of course inafuata Skome na nyimbo zingine. Of course nyimbo zangu zipo nyingi. So siamini, naamini katika kila mtu anaweza kufanya kitu. Haimaanishi kwa sababu mtu hawezi kukaa siku nzima eti wewe unasikiza nyimbo yangu tu. Hata roho yenyewe itakuchosha kwenye kichwa. Oh, hapo muda wote haiwezekani. So siamini katika kumfanyia mtu figisu katika nini, ila siamini, yani ni mtu fulani ambaye kwanza sipendagi noma na mtu. Mtu anaweza kaongea kitu, mtu hata akatoka hapa akasema Diamond kaua, kamuua mtu. Huwezi kuona mimi nimetoka zani nikasema kama sijaua na kaa kimya kwa sababu sijafanya, sasa kwa nini ni stress?
Oh yeah.
Na kaa tu kimya mpaka watu akikaa muda anajua ukweli na uongo ndio huu basi. Kwa mtu akiamua kusema mimi nimemdhulumu mtu, haya sawa.
Aye.
Hamna sema nimemshusha mtu sawa, nashukuru. Lakini muziki sasa hivi mtu hawezi kushushwa, unashuka mwenyewe tu. Kwa sababu dunia is very easy siku hizi. Unatoa nyimbo yako unaweka katika mtandao wa kijamii, kila mtu anakula. Nakupa mfano msanii kama Lord Music. Ametoa nyimbo yake, hakuwa msanii wa Wasafi. Kwa from nowhere akaweka nyimbo yake miti imevuma. Kwa sema kesho na kesho kutwa ashuke sema Wasafi tulimshusha. Alitokaje leo tuje tumshushe sisi leo? Kwa hiyo hakuna hicho.